Naam, naomba niendelee. Nilikuwa nimeishia nafasi sehemu ya nne ambayo kipengele cha tatu imeandikwa ukoma na kikundi. Kipengele cha nne nimesema kipengele cha tatu mwanakikundi kutolipa ada kwa miezi mitatu. Hapa ni makosa ya kiuandishi, kwa hiyo nadhani itarekebishika. Okay, tuende hadi sehemu ya saba. Sehemu ya saba nayo inasemaje? Sehemu ya saba ya mapato yatokana na vyanzo vifuatavyo. Naam, naomba tuendelee. Nimefikia sehemu ya saba. Hichi sehemu cha saba nadhani pia inatakiwa tupate muda tukijadili, maana ni masuala ya hela. Ni masuala ni kwamba masuala ya ndio sehemu nyeti, sehemu husika ya kundi. Kwa hiyo tupate muda tujadili pamoja kuanzia kipengele cha kwanza mpaka cha nne. Ada kila mwezi, ingawa mimi nilikuwa na suggest pia iwe shilingi 10,000, kwa sababu sio wote wenye kipato, sio kwa sababu tuseme 10,000 ni ndogo sana, lakini kumbuka kwamba hapa watu hawana kundi moja. Unakuta mtu anahitajika labda ana makundi, amejiunga kwenye makundi manne, matatu, matano, inategemea na yeye mwenyewe. Kwa sasa utakapoweka kiwango kikubwa hapa anaweza akashindwa kumudu, kwa sababu kuna vikundi vingine pia vinamtegemea michango. Kwa hiyo nadhani tusiende sana gharama kubwa, kwenye gharama kubwa, hebu tuende hichi kidogo, kwa sababu naamini si kila mtu yupo kwenye vikundi tofauti vya kusaidiana jamani. Kwa hiyo nadhani ingekuwa shilingi 10,000 itapendeza zaidi, kwa sababu hata jana nimejaribu kuongea na baadhi ya watu wawili watatu, wao pia wakawa na suggest iwe shilingi 10,000 10,000 kwa kila mwezi. Haya, na faini ya ucheleweshaji ya ada ya mwezi hiyo nadhani pia tuijadili. Kiingilio tumesema tutakijadili. Riba, afu kiingilio ingetoka kwa sababu tayari ipo ishatangulizwa huko juu. Hichi kipengele hapa. Okay, hapa ni kwenye mapato ya mfuko, sawa. Haya, na namba okay, mwisho namba 4 5 6 iko sawa. Sehemu nyingine ambayo kidogo inaweza ambayo naweza nikatia neno langu, sehemu ya nane. Sehemu ya nane, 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 sehemu ya nane mbili. Sehemu ya nane mbili. Mkutano mkuu wa mwaka. Kipengele namba 7 kinasema mtu yeyote atakayepinga maamuzi hayo atakuwa na hiari ya kujitoa, na akikataa wanakikundi watakuwa na mamlaka ya kumfukuza. Hii haijakaa sawa kwa mujibu wa fikra zangu mimi, lakini maana hapa ni kama unaweka udikteta fulani ndani, unaweka komandi fulani ndani, kwa sababu kundi la hiari, basi mtu atakayepinga maamuzi tumpe nafasi atoe hoja, na sio maana yake tushindane kwa hoja pale inapotokea tatizo. Sawa. Ukisema kwamba atakayepinga maamuzi hayo atakuwa na hiari ya kujitoa na akikataa wanakundi watakuwa na mamlaka ya kumfukuza, hiyo tutakuwa tujamtendea haki. Pengine anaweza akawa na hoja nzito kuliko sisi ambao kusema majority ambao hatujamuelewa. Kwa hiyo nadhani tutaangalia maneno mazuri ya kuweka, lakini isiwe ya atakayepinga maamuzi atakuwa na hiari ya kujitoa au wanakundi labda kwenye hiari ya kujitoa sawa, akikataa wanakundi tusimfukuze, tumpe nafasi tumsikilize hoja, atakuwa na hoja gani ya msingi. Kama hoja itakuwa ina mata, basi maamuzi yatachukuliwa kwa mujibu wa kikundi, kwa mujibu wa katiba kama tunavyotengeneza. Twende na sehemu ya 8.7. Kipengele cha tatu nacho kinatakiwa kifanyeje? Sehemu ya 8.7, uendeshaji wa mikutano. Yes. Iwapo kama tendaji ya kikundi itashindwa kuitisha mkutano wa dharura, utaendeshwa chini ya hapa. Nadhani ni makosa ya kiuandishi.
Chini ya mrajisi wa asasi za kiraia anayesimamia asasi hizo. Hapa nadhani ingetokea kwamba itaendeshwa chini ya msajili wa vikundi. I think hapo ndio ingekuwa sawa zaidi. Asasi za kiraia no, sisi ni kundi la Msuu. Asasi za kiraia nani? Maana tusajilia makundi ni nani tena jamani? Kwa hiyo hapa nadhani ni makosa kiuandishi. Kwa hiyo ningetamani isomeke hivi: iwapo kamati tendaji ya kikundi itashindwa kuitisha mkutano wa dharura, ile timu ya msajili wa vikundi ndio itahusika na kuendeshwa huo mkutano. Maanake kutakuwa inabidi kuwe na kamati tendaji, lakini chini ya kamati tendaji kuna yule anayesajili vikundi. Lakini sidhani kama kuna vikundi ambavyo vitakuja kuongezwa. Kwa hiyo namba 3 labda kama itakuwa busara tui cancel kama ilivyo, alafu tutafute namna nyingine ya uendeshaji wa mkutano. Ila namba 3 naona kama ina ukakasi fulani kwa mujibu wa maoni yangu. Lakini haya, twende makubaliano. Kwenye makubaliano yanasema sisi wanakikundi cha Msuu ambao majina na sahihi zinaonekana hapo chini, baada ya kusoma na kuelewa katiba hii, tunakubali kwa akili zetu timamu na kwa hiari yetu wenyewe bila kushauriwa au kushawishiwa na mtu yeyote kuwa tutaitii na kuifuata katiba hii kama ilivyoelekeza. Maoni yangu hapo yako hivi: sisi wanakikundi, si ndio? Kuanzia hapa kwenye bila kushauriwa. Bila kushauriwa haijakaa sawa, sababu nadhani wengi wetu hapa tumeshawishiana na tumeshauriana, sawa? Kwa hiyo kwa hiari yetu wenyewe bila kulazimishwa au kushurutishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo haya maneno ya kushauriwa au kushawishiwa ingependeza zaidi yangetolewa na yakaingizwa maneno ya bila kulazimishwa au kushurutishwa. Hapo nimalize. Naomba twende mwisho kabisa, marekebisho ya katiba. Marekebisho ya katiba yatafanyika pale ambapo theluthi mbili ya wanachama wataafiki marekebisho hayo kufanyika. Kwa hapa pia ni kosa la kiuandishi. Marekebisho, neno marekebisho limeungana na hayo. Kwa hiyo mwandishi, naomba urekebishe wakati tunafanya editing, urekebishe, uweke, uache space baina ya marekebisho na neno hayo. Kufikia hapo sina la ziada kwa sasa hivi, na mimi pia nasubiri maoni ya wengine. Nadhani lengo ni kuwa na kikundi imara bali tutaishi kwa kupendana, kwa kushirikiana, kwa kusaidiana, na nadhani ndio malengo makuu. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia wengine watakuja na maoni yao na marekebisho pale wanapoona kwamba inafaa. Niseme kwa sasa hivi sina la ziada. Asante.